Sasa ni jijini Mbeya, siku moja baada ya kusambaa kwa taarifa za mlipuko wa ugonjwa usiofahamika wa kutapika damu katika kata ya Ifumbo, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo pamoja na timu ya wataalamu wa afya imefika eneo la tukio kujifahamisha ukweli halisi wa taarifa hizo. Kamati hiyo imeongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ikikutana na wananchi wakibainisha kutokuwepo vifo 15 vya hivi karibuni. Mwandishi wetu Adolf Mbata na taarifa zaidi.
Safari ya kuelekea kijiji cha Ifumbo zaidi ya kilomita 100 kutoka Mbeya mjini ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, lengo likiwa ni kujua ukweli wa tukio hilo ambalo limezua taharuki kwa wakazi wa wilaya hiyo.
MO hili sasa nakuachia liko chini yako kuangalia zaidi ili angalau basi tuweze kuwachukua, na kama kutakuwa kuna mtu labda yupo hapa amepoteza maisha, nyinyi madaktari mtafahamu namna pia kuchukua sampuli kutoka kwenye mwili wa binadamu ambaye amefariki ili kujua kama ni bakteria, kama ni virusi, kama sijui ni nini, ili tuweze kuelewa. Lakini tunafuta kauli kwamba ugonjwa huu haujazuka leo, wala ugonjwa huu haujapoteza watu hao, wala ugonjwa huu hakuna watu waliolazwa wengi kiasi hicho, wala ugonjwa huu tunachokisema hauhusiani kabisa na kinachoitwa corona.
Daktari Felista Kisando ni mganga mkuu wa wilaya Chunya, anazungumzia hatua za awali walizochukua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi taarifa nimezipata mwaka 2019. Tukaja mimi na timu yangu ya afya kuja kuchukua sample. Tulikuja tukamkuta huyu mzee mwenyekiti, akawa anatuelezea kwamba kuna watu kadhaa, akatutajia na majina, lakini ni tatizo la siku nyingi, alituelezea hivyo vitu. Na baada ya kunipa hayo majina nikaorodhesha, na baadhi ya wagonjwa tuliwakuta hapa ambao bahati mbaya kweli ni wale ambao wamefariki mwaka jana according to report ambayo nilionayo.
Upi ukweli wa tukio hili? Daktari Salum Umaya ni mganga mfawizi zahanati ya Ifumbo, pamoja na baadhi ya viongozi na wananchi wakatoa maelezo kwa kamati hiyo.
Haya matukio yametokea ngazi ya jamii, na maana wao ndio wamefanyeje, wamerekodi hivyo vifo vyote 34. Lakini sio kama taarifa za vifo 34 labda vilitokea hapa zahanati ndio nimewapa mie hizo taarifa, hapana. Na kwa mujibu wa utaratibu wa sheria, ina maana taarifa zozote za mgonjwa ni siri na taarifa zozote za vifo pia zinabaki kuwa ni siri.
Wagonjwa ambao wamewahi tapika damu ambao sasa hivi wapo wako 22 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukijumulisha na waliokufa unaweza ukapata idadi ya watu kama 56.
Kwa hiyo hao 34 sio sasa.
Hao 34 mpaka mwaka jana 2020.
Mimi baada ya kupata ile taarifa niliweza kuiambia serikali kupitia Wizara ya Afya iweze kutuma timu ya wataalamu waweze kuja huku ili waweze kuja kuchunguza na tujue sasa tatizo halisi ni nini.
Tayari Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kwa waziri wake Dr. Dorothy Gwajima imekwisha toa taarifa za awali na ufafanuzi juu ya taharuki ya mlipuko huo. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.